Siku ya baraka ya kipekee ya kuweza kusikia na kuyapokea na kuyaelewa na kuyajua mapenzi yako. Asante kwa sababu kila ambayo Mungu umemkusudia kusikia anaenda kusikia, yule ambaye Mungu umemkusudia kuokolewa naye anaenda kuokolewa. Upendo wako ni mkubwa kwetu, ndio maana sauti kama hizi zasikika kila upande ulimwengu. Upendo huu Mungu wa mbinguni umeufunua kwa kila mmoja ili apate kuokolewa. Jioni ya leo tunajiweka wakfu kwa kutamani kusikia mengine uliyoyakusudia kwetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Asante sana waimbaji, praise team na waimbaji wote. Mungu awabariki sana. Amen. Mwimbaji wa Dar es Salaam, Mungu akubariki. Nimemsikia na mwimbaji mwingine kutoka Mbeya, mwanamama mmoja anaitwa Nisile, naye Mungu akubariki. Na waimbaji wengine wote Nyamanoro, Mungu awabariki sana. Wacha niseme jioni leo nibadilishe mafundisho kutoka kwenye yale nilikuwa nimeanza nayo niende kwenye yale ambayo naagizwa na Mungu kila wakati nitakapokuwepo popote kumsema Yesu. Na leo tutaendelea nayo mpaka siku ya Jumapili. Ninaenda kuzungumza kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24. Mathayo sura ya 24 na mstari wake naanza wa kwanza. Biblia inasema hivi: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, na wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Mpe Yesu makofi mazuri. Nimeyasema maandiko haya kwa sababu nina agizo la kuhubiri na kumsema Yesu kwa nyakati ambazo zimekaribia sana kwa kanisa kunyakuliwa. Majira tunayoishi sahihi ni majira ambayo kwa mujibu wa maandiko na unabii ndiyo majira ya kila unabii uliosalia wa kuitwa unabii wa mwisho tunaona ukitimia katika maisha yetu. Na katika mambo ambayo nimeyaona, nianze na wewe leo mpaka Jumapili, ili niwe na msingi mzuri. Nianze na lile andiko la mstari wa 3 alipoambia kwamba maswali haya yalipoulizwa, ni lini dalili ya kuja kwako na mambo haya kutokea? Hekalu la Wayahudi lililokuwa liko pale Yerusalemu, Yesu alilizungumza kama litabomolewa. Kwa katika dalili za mwisho za nyakati za mwisho, moja ya ishara kubwa ambayo alionyesha Yesu, ishara kubwa sana ambayo hatuhitaji kupepesa macho wala kutafsiriwa, ni jengo la hekalu lililokuwa la Wayahudi pale Yerusalemu alilolitamka Yesu kubomolewa. Jengo hilo ni kitofu cha imani ya Wayahudi kwa namna ambayo walikuwa wamesoma na walivyoambiwa na manabii kwamba kuabudu kwao katika lile jengo, maana tumaini lao la wakati wa vita na wakati wa njaa na wakati wa ukame au magonjwa, wakikimbilia hekaluni, Mungu atawasikia maombi yao. Na hekalu maana yake ni hii. Bwana Yesu asifiwe.
Hekalu ni mahali pa makutanio kati ya Mungu na mwanadamu, lakini makutanio yenyewe lazima kuwe na sanduku la agano, lazima kuwe na kuhani, na ya tatu lazima kuwe na madhabahu ya kuteketeza sadaka. Sasa wakienda kwenye hilo eneo, kuhani atachukua na sadaka yao, na kuhani ataenda na hiyo sadaka mpaka kwenye sanduku la agano la Mungu. Kisha kuhani atayatoa maombi na mahitaji ya wote wa Israeli, ili Mungu awasikie na maombi yao na wajibu, ikiwa ni vita, ikiwa ni njaa, ikiwa ni magonjwa. Lakini sasa Yesu hapa yuko na wanafunzi wake na wanaonekana wanatoka hekaluni. Na pale hekaluni wanafunzi wakamwonyesha Yesu majengo, wakamwonyesha uzuri lilikuwa limetengezwa kwa nakishi mbalimbali za madini yenye thamani kubwa. Na Yesu alipolitazama akawaambia wanafunzi wake, ameoni haya yote, halitasalia hapa jiwe ambalo halitabomolewa. Kwenye hili jengo nyakati zake na majira yake ya kuwepo na sadaka kutolewa huku hekaluni, kana kwamba Mungu anakaa kwenye jengo la watu waliojenga kwa mikono, umefika mwisho. Na kwa kusema hivyo akaonyesha kutokea kwamba hekalu likiondolewa, hata na Wayahudi pia, Waisraeli wakazi wa nchi ile, na wao wataingia matatani, wataingia kwenye shida. Shida mojawapo itakayowakuta ni vita. Na vita hivyo naomba nivisome kidogo. Katika kitabu cha Luka yameelezwa vizuri zaidi. Luka sura ya 21. Luka sura ya 21 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: lakini hapo mtakapouona mji wa Yerusalemu, makazi ambayo yanaitwa jiji la mfalme, Mungu alilolichagua kwamba ni mahali pake na alipoweka jina lake, na kwenye hilo jiji ndipo hekalu lilipokuwepo. Anasema hivi, mtakapoliona hilo jiji la Yerusalemu limezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Maana yake kila kilichoko Yerusalemu kilichosimama kitaenda kuangamizwa, kitaenda kuharibiwa, ni pamoja na hekalu. Ndipo anasema Yesu, walioko katika Uyahudi wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie mji wa Yerusalemu. Kwa nini? Anasema kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo. Maana yake kisasi kitakuwepo juu ya wenyeji wa mji wa Yerusalemu. Anasema ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. 23, ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi ya Israeli, na hasira juu ya taifa hili, hasira juu ya taifa specific Israeli. Na anasema Yesu, wataanguka kwa ukali wa upanga na watatekwa nyara. Ili eneo naomba ulisikilize vizuri. Watakufa wengi, lakini wengi watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote. Hawatapelekwa Gaza, watapelekwa wengi, watatawanywa kwa mataifa yote. Na Yerusalemu mji ule utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Bwana Yesu asifiwe. Hili eneo hili naomba nilizungumzia kidogo. Na naongea hivi kwa sababu nina maombi ya watu wengi wananipigia simu, wananiambia, mtumishi, tunaomba usisahau kusema habari za kurudi kwa Yesu, maana tunatamani tujue nini kinachoendelea. Kwa hiyo sio wao tu wanaoniomba, lakini ni agizo nililonalo, kila nitakapoihubiri Injili nizungumze habari ya imani, nizungumze habari ya wokovu tuliopata, na tuzungumze habari ya kurudi kwa Yesu. Mpigie Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Sema tena amen. Kwa hiyo nikirudi kule kwenye Mathayo, unabii ule, wanafunzi waliomuuliza Yesu maswali matatu. Mambo haya, hekalu, makazi ambayo Wayahudi ndio tumaini lao, nguvu zao ziko kwenye maombi yale, ziko kwenye sadaka yao. Itakuwaje sasa kama hekalu litabomolewa? Na Yesu alikuwa na nia njema sana, sema amen, amen, kuwasababisha watu wengine nao waelewe umuhimu wa nyakati zinapokwenda kubadilika kutoka kwenye nyakati za kutegemea maombi na dua kwenye jengo moja, ili Mungu apeleke majibu nje ya jengo, mahali ambapo hawatakuwa wamejitengenezea wanadamu. Kwa hiyo majibu ya maombi ya watu yatajibiwa wapi? Wacha niseme kidogo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Wayahudi palikuwa ni pagumu sana kuelewa, pagumu sana. Kubomolewa hekalu ni neno gumu mno, haliwezi kumsababisha Mwisraeli akafurahi. Lakini sasa ni unabii lazima utimie, na unabii huu unatimia kwa sababu imeandikwa. Yesu anasema imeandikwa, katika siku hizo kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili, na watu wataanguka kwa upanga, na wengi watawawa na kuchukuliwa mateka na kupelekwa kwa mataifa mengine. Hili eneo hili baada ya hekalu, Wayahudi watatawanyika. Wayahudi Waisraeli watatawanyika. Ukweli, kwa nini wanatawanywa? Kuna sababu ya Mungu ambayo ni kubwa mno, na naomba mnisikilize kwa sababu hiyo wahubiri wengi hawaelewi. Waisraeli hawajatawanywa duniani eti kwa sababu wamemkataa Yesu. Hapana. Ni unabii wa baraka za Abraham zilizolazimishwa kwamba lazima majira yakifika wa mataifa nao, watu ambao si Waisraeli nao wazipate hizo baraka za Abraham. Lakini watazipatia wapi kama hekalu liko Yerusalemu? Watazipatia wapi kama Wayahudi wamejifungia ndani katika nchi yao, wala hawawezi kutoka kwenda kwa mataifa? Maana baraka hizo ziko kwenye kabila kadogo kanaitwa Waisraeli. Sasa ikabidi Yesu aje, sema amen, amen, ili abadilishe na kuleta matengenezo mapya. Matengenezo hayo yakawa hivi: hekalu lile ni mahali palipokuwa Yakobo. Nianze na Yakobo au nianze na nani? Alipomkimbia Esau, pale hekalu lilipo ni mahali Yakobo alipomkimbia Esau, akaenda mpaka kwenye mji unaitwa Luzu, na katika huo mji akapanda kwenye huo mlima akalala usingizi, akaweka kichwa chake kwenye jiwe, akapata usingizi, akalala. Lile tendo la usingizi lilipokuwa limemshika vizuri usingizi ule wa usiku, akaona maono. Yakobo huyo akaona maono. Maono aliyoyaona, aliona ngazi imetoka katika nchi, kutoka pale alipolala mpaka mbinguni. Na katika hiyo ngazi malaika walikuwa wakipanda na wakishuka. Yakobo alipotoka kwenye usingizi ule na ile ndoto imemwelewa vizuri, akatamka akasema, haikosi hapa ni lango la mbinguni. Akabadilisha jina la ule mtaa wa Luzu akaita Betheli. Pigia Yesu makofi mazuri. Neno Betheli maana yake nyumba ya Mungu. Beit maana yake nyumba, Eli ni Mungu, Elohim. Sema amen, amen. Kwa hiyo pakaitwa hapa ni nyumba, hapa ni nyumba, maana kuna mlango hapa wa mbingu na nchi. Sasa mambo yakaenda, sema amen, amen. Israeli ikaenda, haina hekalu bado. Wakaja wakafika mahali wanatakiwa wajenge hekalu. Wakati huo ni wa mfalme Daudi, amesimama katika ufalme. Daudi akiwa katika hali ya ufalme, siku moja pakatokea kwamba akafanya sensa ya kuhesabu watu. Katika kuhesabu watu Mungu hakufurahishwa. Mungu hakufurahishwa. Kwa hiyo akapelekewa nabii, kwa nini umefanya hivi?
Kwa hiyo akaambiwa achague adhabu. Mfalme anaambiwa chagua adhabu. Moja, chagua vita, njaa au tauni. Daudi ni magonjwa. Naye Daudi akaona, kwa nini watu wapigwe? Kwa nini Mungu apige watu? Na mimi ndio nimefanya kosa. Lakini Mungu kwa sababu ameshamtia Daudi mafuta, hawezi kumwadhibu Daudi. Ikabidi malaika apite Yerusalemu aangamize watu. Walikufa watu siku hiyo 70,000 kwa sababu ya hiyo kosa Daudi alilolifanya. Daudi alipoona malaika anatembea na watu wanakufa, akakimbia kwenye ule mlima pasipo kujua anaenda wapi. Akajificha kwenye ule mlima. Pale pale Yakobo alipoona ngazi na malaika wanapanda na malaika wanashuka, akiwa kwenye ile eneo kana kwamba amepata mahali pa kujifichia, ndipo palipopambazuka mapema sana, akamwona malaika amesimama juu ya lile jiwe Yakobo alilolalia. Bwana Yesu asifiwe. Amemwona malaika pale, na yule malaika ameshika upanga. Daudi akaogopa, akatetemeka sana. Ndipo akapewa habari na yule malaika. Na Daudi alipokuwa akimwangalia yule malaika, juu ya kichwa chake aliona mbingu imefunguka, mbingu iko wazi. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Na alipoona vile, Daudi akaambiwa na malaika, sasa kwa kuwa uko hapa na eneo hili nitataka pajengwe hekalu langu ili niabudiwe hapa, niabudiwe hapa. Na mahali pale alipokuwa amesimama malaika ndipo hekalu lilipojengwa. Katika ile jiwe lile lile ndio mahali palikuwa na kile chumba kinaitwa cha patakatifu pa patakatifu. Mpigie Yesu makofi mazuri, haleluya. Sasa yakaenda majira ya kwamba kila Mwisraeli akienda pale ni lango, pale ni makimbilio, pale ni mahali pana majibu yao, maana kuna lango. Mungu anapanda, malaika wanapanda, wanashuka kwenye lile eneo. Palikuwa hakuna mahali hata mpaka kesho, hakuna mahali pana mbingu inaweza kafunguka, ni pale peke yake. Kwa mujibu wa maandiko, Mungu hawezi kashuka akatembelea Dar es Salaam kwa kushuka mbingu imeshukia Dar es Salaam, haipo. Mlango ni huu mmoja. Na mnakumbuka mlango uliotengenezwa hata wa hekalu, baada ya kujenga hekalu hakujawahi kuwa hekalu lina milango miwili. Hekalu lina mlango mmoja, na huo mlango mmoja ndio ukikumbuka hata Yesu mwenyewe anasema mimi ndio huo mlango. Sema amen, amen. Mimi ndio huo mlango. Hakuna mlango utakaopita kuweza kwenda kwa Baba, kwenda mpaka mahali pa maombi yako yajibiwe bila kupita kwa mimi. Kwa hiyo hilo hekalu lango lake ni moja, na hilo lango lilikuwa Yerusalemu. Kwa hiyo Yesu akaja duniani akasema sasa, akamwambia mwanamke Msamaria, ninyi mnaabudu msichokijua. Wokovu unatoka kwa Wayahudi. Wakati utafika Mungu hataabudiwa tena Yerusalemu, ataabudiwa katika roho. Akisema katika roho, maana yake dhabihu inabadilika, maana yake kuhani anabadilika. Sema amen, amen. Akisema sasa mabadiliko yanakuja, Mungu hataabudiwa kwenye ile eneo la Yerusalemu, ataabudiwa katika roho. Anamaanisha pia katika sadaka, na mlango wa mbingu unahama. Oh. Unahamia rohoni. Piga kelele, sema amen. Ukiwa wa rohoni utanielewa ninachokizungumza. Na ndiyo maana unasikia vita vinapigwa Yerusalemu, sio kwamba wanapigana kwa sababu nyingine. Wanachotafuta, wanajua pale Yerusalemu kuna mlango uliokuwepo. Kumbe Yesu Mungu alishatengeneza njia nyingine isiwepo Yerusalemu tena, Mungu apate kuabudiwa hata na Wasukuma na Wanyamwezi na Waha wapate kupata majibu yao popote walipo bila kwenda Yerusalemu. Sema amen. Sijui lugha yangu kama ni rahisi. Geukia jirani yako, mwambie kuna mlango mmoja umefunguliwa. Haleluya! Wanaonielewa wanipungie mkono namna hiyo. Geukia jirani yako mwambie hii ni rahisi sana kuelewa. Haleluya.
Na ndio maana sisi Wakristo hatupigani, maana mlango wetu ni huu. Na mtu yoyote wa kila kabila na lugha na jamaa anayetaka kwenda kwa huo mlango lazima apite kwa Yesu. Hamna jinsi nyingine. Hauji hapo kwa jina la nabii, hauji hapo kwa jina la mtume, unakuja kwa yeye aliye mlango. Kwa hili la mwili lililojengwa na mawe lazima liondolewe, litengenezwe hekalu lingine. Na hekalu lingine lilotengenezwa ni wale waliomwamini Yesu, mahali alipokaa wawili au watatu yupo pamoja nao. Mwenye haki aseme amen, amen. Piga kelele sema amen, amen. Hekalu lilipovunjwa inabidi lingine lijengwe. Na lingine likijengwa halijengwi na mikono ya watu. Na lingine likijengwa halijengwi na vyuo vya Biblia. Linajengwa na yeye mwenyewe. Nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya. Sema amen, amen. Limejengwa hekalu lingine, lina miaka 2000 sahihi. Lile la mawe, mwaka wa 70 AD, vita vikainuka Yerusalemu. Warumi, Empire ya Roma, walitafuta pesa za utawala. Sababu kubwa ilikuwa ni hii, walitafuta pesa za kuendelea kutawala dunia. Hawakujua elimu ya Mungu imeshaondoa pesa kwenye utawala wa dunia. Pesa na dhahabu zimeingia kwenye mikono ya wanaoamini. Kwa hiyo Warumi wakaanza kubabaika, wanasema pesa zimewapi? Wameambiwa zimeenda Yerusalemu, zinapelekwa Yerusalemu. Wale Wakristo waliomwamini Yesu walienda dunia nzima kutawanyika, wakaanza kuchukua sadaka zinaenda Yerusalemu. Wakichukua huko wanapeleka Yerusalemu, wakichukua kila mahali Yerusalemu. Warumi wakakasirika, wakasema twende Yerusalemu, inawezekana mpaka majengo waliojenga ni fedha na dhahabu. Kwa hiyo wakabomoa. Waisraeli wakajikuta wanatawanyika duniani kwa sababu wamechukua uchumi wa dunia. Ndugu zangu, mwangalie jirani yako, mwambie uchumi wa dunia uliondoka kwa Warumi ukashikwa na Wayahudi. Na sijui kama unaelewa, hata na mpaka saa hii Wayahudi wamerudia tena hiyo hiyo kwa sababu ya neno la Hagai sura ya 2 mstari ule wa 8 na wa 9, fedha ni yangu na dhahabu ni yangu. Wayahudi tena wakarudia hiyo hiyo, hapana, fedha na dhahabu ni Mungu wa Israeli, anasema za kwake. Kwa hiyo saa hii dunia hii yote, wapende wasipende, Wayahudi ndio wanaishika sasa hivi kiuchumi, bado wameishika. Na ndio maana wanachukiwa tena, wanachukiwa mno, wanachukiwa na wazungu, wanachukiwa na Wahindi, wanachukiwa na Waarabu, wanachukiwa na Wachina, wanachukiwa na watu weusi, wanachukiwa na kila kabila, kwa sababu kila kitu mtakachokifanya Myahudi ndio wa mwisho atakachokimiliki yeye. Nyie wengine ni wasotaji. Halo? Ni kwa sababu moja tu. Yesu alisema hivi, watu wengine wanaabudu wasichokijua, kwa sababu Wayahudi wokovu unatoka kwao. Kwa ile anointing ya kwanza ya mafanikio, hata Paulo akasema sionei haya injili kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa Myahudi kwanza. Amen. Alafu ikamalizia kwa Myunani pia. Kwa hiyo grace ya kwanza inaanza na wao. Sema amen, amen. Baraka za kwanza zinaanza na wao. Sasa na wale jamaa wakashika milango minne ya dunia ya uchumi. Dunia leo ina waya waya. Ukienda kwenye nchi za Ulaya zilizoendelea, wanaoweka viongozi kwenye hizo nchi ni Wayahudi walioko kwenye Marekani, Uingereza, Faransa, Ujerumani, ukienda mpaka Urusi, hata Vladimir Putin, ukiingia kwake bathroom utakuta kuna mama yake ni Myahudi. Utafanya nini? Ukipenya penya uende mpaka Uingereza wapi, utakuta ndio wenyewe hawa hawa Wayahudi wako huko. Wameshika uchumi, wameshika World Bank, wameshika ile G20, wameshika, wao ndio wanatoa mitaji, ndio wanatoa pesa kwa kukopesha serikali za dunia. Mwarabu ana mafuta ya kutosha. Hata na mimi nafurahi Mungu aliwapa mafuta kama sisi tulivyopewa Tanzanite. Amen. Wana mafuta kweli, lakini teknolojia waliokuwa nayo haiwezi kuwasaidia yale mafuta kuyatoa, yawe petroli, yawe diesel, yawe mafuta ya kutumika kwenye vyombo vya chuma.
yaweze kuendesha maisha. Wayahudi wakaja na hiyo technology, tutachukua 70%, nyie chukueni 30. Wayahudi wachache wakatengeneza mashine za kusafisha hayo mafuta. Wayahudi wanachukua 70%, wanachukiwa na huyo mtu, lakini ndio hao wanachukua 70%. Haleluya. Haleluya. Piga kelele, sema amen, amen. Sasa Wayahudi walichukiwa. Hapa nasema wakaanguka kwa ukali wa upanga, wakachukuliwa nyara, wakapelekwa kwa mataifa, ili Mungu atimize ahadi kwa Abrahamu kwamba Myahudi popote atakapoenda pokea mimi. Yaani mkienda mji wowote, watakaowapokea wamenipokea, watakao wabariki wamenibariki, watakao wapa ninyi angalau kikombe cha maji ya baridi wamenipatia mimi, nao watapata thawabu yao. Lile neno haliwezi kupotea. Miguu ya Myahudi ikaanza kutoka kwenye mipaka. Kila nchi walipoingia, zile nchi zilibarikiwa walipowapokea Wayahudi. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Na mpaka leo ndio maana Tanzania tuna amani, tunayo Wayahudi. Kwani Abshalomu si yuko hapa na yeye? Hata ukikataa sema amen, amen. Na mimi nimeongea nikasema hata kwenye uchaguzi huu utaisha tu vizuri. Hakuna kumwaga damu Tanzania, haitamwaga damu Tanzania. Ni baadhi ya watu wanatabiri mabaya, lakini nataka nikwambie hivi, kuna neno limesimama juu ya anga, itakuwa ni makimbilio kwa mataifa mengine, watakuja kupata amani hapa. Sema amen, amen. Wayahudi wametawanywa, which is good. Hallelujah. Mwambie mwenzako hiyo ni poa. Hallelujah. Yaani ile kutawanywa ndio raha ya watakao wapokea. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake neno la kwanza, enendeni ulimwenguni mote. Ile enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Haleluya. Na wanafunzi wa Yesu wakawa na kiburi. Wakina Petro na kina Yohana wakasema hatuondoke Yerusalemu, tutabanana hapa hapa, akirudi atukute hapa hapa. Yesu akasema sikuambia hayo, nilisema nendeni. Walipokuwa wabishi, wakainuliwa mtu anaitwa Sauli, viboko. Walipoona viboko wakatawanyika. Ile kutawanyika, Biblia inasema basi kanisa likaongezeka kwa watu waliompokea Yesu, waliomwamini kwa mataifa. Haleluya! Waligoma, walitaka kubaki pale pale, lakini Yesu akasema mpango huu sio ule niliomwambia Abrahamu, lazima hata na nyie kanisa mwende. Ndio maana ya mwaka wa 70 AD ililazimu sasa mawe yaliyojenga hekalu yabomolewe, juu ya jiwe pasiwepo na jiwe lolote. Kutokea hapo ibada zote, sala zote na dua zote Mungu akaziondoa katika majengo, akaziweka ndani ya mtu aliyomwamini Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Kumaanisha mlango wa mbingu sasa hivi. Ngoja niwaambie kitu kingine ikusaidia haraka. Sema amen, amen. Bwana asifiwe. Mlango wa mbingu Yerusalemu umefungwa. Nisikilizeni vizuri. Umefanya nini? Umefungwa. Mlango wa mbingu sasa hivi haupo mahali umefunguka. Mbingu haina mahali imefunguka sahihi. Kitu kilichopo sahihi, yule aliyekuwa anashuka pale Yerusalemu ameshaondoka, ameingia ndani ya watu. Kwa hiyo majibu sio paka tupige maombi malaika wapeleke. Sasa hivi majibu ni hapa hapa. Geukia jirani yako mwambie hakuna kuchelewa tena. Zamani za Daniel, jamaa lazima maombi yaende, malaika aje, na malaika naye anaweza kabanwa hapo janga akazuiliwa na mkuu wa anga. Siku hizi maombi bwana, wewe ukiwa jikoni unapika hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo kuna majibu hapo hapo. Ukiwa unatembea kwenye daladala, majibu yapo hapo hapo. Ukiwa sokoni, majibu yapo hapo hapo. Maana yule anayejibu yupo ndani ya watu. Piga kelele, sema amen. Geukia jirani yako, mwambie haya mambo unaelewa? Yako vizuri, hayako vizuri? Mwambie jirani yako, mwambie sitegemei mtu aniombee Bwana. Mwambie kabisa aliyejibu maombi yumo ndani.
Ndio maana siku hizi bwana hakuna mtu star kwenye mambo ya imani tena. Hamna star. Hakuna mtu anasema huyu ndo amepakwa mafuta zaidi ya mwingine. Hiyo ni geresha, hamna. Maana aliyekaa ndani ya huyu ndio amekaa ndani yangu, ndio amekaa ndani ya mwanamke aliyedharauliwa zamani, na huyu mwanamke saizi anatoa pepo. Piga kelele, sema amen, amen. Hiyo raha utaipata wapi zamani? Zamani mwanamke anasadikika kwamba ni mdhaifu sana. Nani anakuambia mwanamke mdhaifu? Tuambieni ukweli. Tuambieni eti kwa sababu ametolewa kwa mwanamume. Tuacheni hiyo maneno. Ilikuwa ni agano la kale. Sikilizeni bwana. Mwanamke sio dhaifu kwa sababu eti alikula tunda wa kwanza. Yes, alikula tunda wa kwanza kwa sababu alitolewa katika mwili wa mwanamume dhaifu. Mnanisikia nyewe watu? Adamu aliumbwa kwa mfano. Ndio maana aliyetoka ndani ya Adamu mwanamke akawa fotokopi ya pili. Tunaelewana? Lakini mwanamke wa leo amemtoa mwanamume aliyekuwa bikira, kazaa mwanaume ambaye sio dhaifu. Sasa mpate yupi? Nani zaidi? Huyu mwanaume kamtoa mwanamke dhaifu, lakini huyu mwanamke kamtoa mwanamume. Geukia jirani yako mwambie tumempata Mwokozi kupitia mwanamke. Sasa nani bora kuanzia hapo? Mimi na wewe wanaume hatuwezi kubeba mimba, sema amen, amen. Sisi tunambeba Yesu rohoni, lakini hawa wamama wamembeba tumboni, wanatembea naye sokoni, jamaa wanakula naye kuku, akila na yeye anakula nao. Sisi wote tunambeba Yesu rohoni, wao walimbeba hapa miezi 9. Nani mwanamume wa nguvu? Si huyu mwanamume aliyetoka kwa mwanamke. Haleluya. Mungu we. Geukia jirani yako mwambie mambo yanaenda vizuri. Sema kwa sauti, yaliyopo na yajayo kwenye maisha yangu mazuri tu, kwa sababu nimempata mwanaume aliyenikomboa kutoka kwa mwanamke. Ile mambo ya kumwona mwanamke dhaifu ikome kuanzia leo. Kama mwanamke amemzaa Yesu, amenyonya maziwa ya kifuani mwake. Hiyo ngoma hiyo ninaitafakari hiyo, na wanawake wengine hawajuagi hiyo, wanafikiriaga sisi ni wadhaifu, tumezaliwa huku tu wadhaifu, wadhaifu. Nani amekwambia? Wewe unamzaa mwanaume, Biblia inasema jina lake ataitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Ndio namaanisha nataka wanawake wasibaki chini tena. Wanawake wanyanyuke, waanze kuingia katika maeneo ya utawala na wao. Maana lile kusudi la utawala bado liko kwa mwanamke, naye atashika kazi, atafanikiwa, naye atazaa watoto watakuwa wafalme, naye atafanya lolote nalo litaongezeka. Piga kelele, sema amen. Ule mfumo dume umeishaga long time, watu bado hawajuagi. Sasa hivi tunaenda sambamba. Roho Mtakatifu aliyoko ndani ya mwanaume yuko ndani ya mwanamke. Si ngoma draw. Hata kama tukikasirika, wanaume wapendagi hiyo, lakini ndio ukweli. Kwani tukumbushane, pale msalabani alipokuwa nakata roho, wale wanafunzi 12 walikuwepo, si walipotea? Lakini wale wanawake walibaki naye mpaka wakaenda wakaona mazishi. Wakamaliza siku ya tatu, wamechukua mafuta ya marhamu masafi ya kumpaka ili asioze. Wakakuta kaburi liko wazi na wakaongea naye, akawaambia mwambieni Petro, mwambieni Petro na wanafunzi wengine tukutane Galilaya. Wenye ujumbe wa kwanza wa uinjilisti amefufuka wanawake. Wanaume wamesepa. Nani dhaifu, mwanamke au mwanaume? Mwanamume ndio feki. Ngoma ilikataa, wote wanasubiri wakamatwe na wao wapigwe, lakini wanawake wamechukua mafuta, twendeni tukampake. Wakaanza kuwaza njiani, nani atakayetusaidia kusogeza jiwe? Wanafika pale wanakuta malaika amelikalia jiwe. Wanauliza, mbona mmekuja hapa? Tumemtafuta Bwana wetu.
Walimlaza hapa. Sema alisema atafufuka. Wakiulizana ulizana wanafikiri ni mfanyakazi wa bustani la makaburini, kumbe ni mwenyewe Mariamu. Hey, Bwana wangu. Akamwambia usiniguse bado sijaenda kwanza, ngoja niende. Leo tumepiga makola, tumepiga na mashati na masuti, tunajiita mitume na manabii, lakini tunajionyesha kuwa ni dhaifu bado, baada ya kushindwa kumtambua mwanamke ambaye Mungu ameingiza roho wake ndani yake. Anasema Nabii Joeli, nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili, watoto wenu wa kiume na watoto wenu wa kike watatabiri. Kutabiri ni kusema kwa tafsiri nyingine, sio kutoa unabii. Is to proclaim liberty. Ni kutangaza uhuru kwa waliofungwa. Wamama wana hiyo haki. Piga kelele, sema amen, amen. Mama, achana na mambo ya kufikiria jikoni tu kila siku unapika. Fungua Bible, aliye ndani yako ni mkuu, atafundisha ufahamu wako, na ukisimama mahali watu watapiga kelele, mapepo watasema tunakujua wewe Mariam, tunakujua wewe mama nani, tunakujua una nguvu. Ndio ile kwenye maandiko nitoke kwa mama sasa. Yerusalemu imekanyagwa na mataifa. Yesu alisema Wayahudi wametawanywa. Sema amen, amen. Wamebomoa hekalu, wamevunja jengo, na nchi ile imechukuliwa na watu ambao sio Wayahudi, wameweka makazi yao pale. Leo mnawaita Waarabu. Juzi juzi wakabatizwa jina, wengine wakaitwa Palestina, lakini hakuna taifa hilo katika Biblia linaitwa Palestina. Soma maandiko kuanzia mwanzo, hakuna kabila, makabila yaliyokuwepo pale, hakuna Palestina hata moja. Palestina ni jina lililozaliwa hapa juzi, baada tu ya siku za nyuma hapa. Waliwaweka watu pale, wazungu wakoloni, wakawaambia nyie mtakuwa Palestina, wakawapa jina, lakini sio Wafilisti. Jina Wafilisti hawapo, hawana, wale ni Waarabu. Potelea mbali, sina shida na wao. Shida yangu ni hii, Yerusalemu imechukuliwa, imemilikiwa na wa mataifa, hata majira ya mataifa yatakapotimia. Kipindi kile tangu hekalu limebomolewa, Wayahudi wakaandikiwa watarudi kwenye nchi yao hata majira ya mataifa yatakapotimia. Tangu wakati huo majira ya mataifa yameshaanza kutokomea. Yerusalemu imeshaondoka mikononi mwa mataifa. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Na hilo ni eneo la unabii ambao Yesu alionyesha wazi akisema hivi. Nisikilize tena kwa makini. Amen. Israeli ni taifa linalofananishwa na mti unaitwa mtini. Mtini ni mti, nishawahi kusema mahali, ni mti wenye asili ya kutoa matunda, ambaye matunda yake watu wakila wanasema huongeza uwezo wa ufahamu na maarifa na hekima. Kwa hiyo matunda yale hutengeneza juice ambayo bei yake ilikuwa ni kubwa. Wafalme na watu wa hali ya juu ndio waliokuwa wanagharimia kupata juice kutoka kwenye tini. Na Yesu akauona mtini umestawi, akaenda ili apate matunda. Alipokosa matunda katika ule mtini, kwa sababu ulikuwa si wakati wake wa kuzaa. Sema amen, amen. Ilikuwa season yake bado. Akawaambia tu, na hapata kuja mtu akala matunda katika mti huu tangu sasa. Aliongea na wanafunzi wakasikia, na ikatokea ule mtini nao ukasikia. Biblia inasema ukanyauka kutoka juu mpaka kwenye mizizi. Wanafunzi wakamwambia mwalimu, tazama ule mtini ulioulaani umenyauka, umekauka mpaka mizizi. Yesu akawaambia, hili ni dogo, mtakapokuwa na imani mtawaambia mlima, ng'oka uende baharini, nao mlima utang'oka utaenda baharini. Yesu akakatiza hiyo, akapotezea. Lakini akaenda huko mbele, karibia karibia ndo huko anaenda kumalizia, anazungumza kuhusu mtini. Akasema, akawaambia mfano. Sasa ule mtini uliokauka, akawaambia mfano. Mtini ule mkiona umechipua tena, ukiona mtini umechipua tena, tambueni Na kujua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Sasa huo mtini ni Israeli. Kwa hiyo alipozungumza, alizungumza kwa lugha ya mti ukaenda kukauka, kumaanisha kutawanyika na ardhi ile kuchukuliwa na mataifa ambayo sio Wayahudi. Naeleweka hii lugha? Wanaonielewa nisikilize vizuri, unipungie na mkono. Sema amen, amen. Lakini akarudia huo mtini huku chini kwenye mstari wa 29, akawaambia mfano, mkiuona, mkiutazama mtini umechipua, umeota, umekaribia kutoa matunda, tambueni mavuno. Kumbe ule mtini utachipua, uliokauka utachipua. Watu hawataki kuona hiyo, hata wahubiri hawataki kuona mtini umechipua. Ndugu zangu, mtini ulikauka, Yerusalemu ilibomolewa, wale watu waliuawa na walitawanywa duniani, na hakuna unabii wa kutawanywa mwingine utakaotokea, maana maandiko yalishafunga, hakutakuwa na utawanyiko wa Israeli tena baada mtini kuchipua. Baada mtini kuchipua, alisema tambueni sasa, tambueni, tambueni ya kwamba majira ya mavuno yako karibu. Muonapo haya yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu uko karibu. Akawaambia, amin nawaambia, kizazi hichi cha huo mtini hakitapita hata haya yote ya kunyakuliwa, ya kuvunwa yatakapotimia. Majira tunaishi sahihi, mtini ulichipua. Sema amen, amen. Mtini uliotawanyika, uliokauka, uliota. Mtume Paulo alisema, ninyi ndugu zangu mumepandikizwa kwenye shina lile la ule mti uliokatwa kwenye kitabu cha Warumi 11. Wamekatwa, alafu wakaja wa mataifa wakapandikizwa pale kwenye lile shina. Mumeota, mumekula miaka 2000, mumestarehe, mumeona, oh, sisi tumebarikiwa. Mmekula kutoka katika shina la Wayahudi. Mkiona tena ule mtini, Paulo anasema ukichipua tena ninyi mtakuwa wapi? Anasema lazima muondolewe. Ile kuondolewa maana yake kanisa lazima linyakuliwe. Hii mambo nikiangalia ninayashangaa, yanaishi, yanaishi, yana miaka elfu nyingi, lakini yanaishi. Haya maneno yanaishi. Yanaishi. Leo piga ua Yerusalemu, Yerusalemu, Yerusalemu. Bendera iko pale. Chukulie bendera hapo. Nani anaweza? Unaweza kufungua gari langu? Fungua gari. Chukua bendera iko hapo nani? Wewe Fred au nani? Au Joshua? Changamka hapo. Yuko pale kwenye sanduku. Niletee na kipaa changu. Nimekasirika sasa hivi. Niletee. Liwalo na liwe. Moto umewaka. Watapambana kumwondoa Mwisraeli pale, hawataweza tena. Muda wa kutawanyika Wayahudi haupo tena. Wakati wa Israeli tena kutawanywa kwenye ardhi yao wasiwepo, haupo tena. Haupo. Wachukie kwamba Waisraeli wako pale. Ndugu yangu, aliyeumba mbingu na nchi amesema mtini utachipua. Saa hii una miaka 70 na. Changamka, kipaa changu kiko wapi? Njoo nacho. Potelea mbali. Wengine watasema nahubiri siasa. Hii sio siasa, imani ndio kwangu. Maana imani imetoka kwa Wayahudi. Sema amen, amen. Piga kelele, sema imani imetoka kwa Wayahudi. Wewe kasirika na imani yako iliyotoka wapi? India. Shauri yako. Shika hapa. Shika hapa juu. Shika hapa. Hii ni holiness. Wayahudi wameandikiwa na Mungu, taifa takatifu. Full stop. Wanavuta sigara sijui, wanaiba sijui, shauri yao. Mungu amesema ninyi. Pote ile habari. Mungu akikuita mtakatifu, akikuita ana ni ana, kwisha. Watu wabadilishe jina, shauri. Haya ni maagano mawili. Blue manake neno, agano la kwanza, agano la pili, agano la kale, agano jipya. Mungu anaishi katika neno, amekaa kwenye kiti cha enzi, na kuna kwenye kile kiti cha enzi ameshika maagano. Ameshika maagano.
Na maagano haya yamesimama kwa mataifa na kwa Waisraeli. Watakaomwamini Yesu wanakwenda kunywa maji ya uzima katika kile kisima cha uzima, na Waisraeli wanakunywa hivyo hivyo. Agano hili nitaagana nao, asema Bwana wa majeshi, haitaondoka. Hili ni agano. Wanasema oh, nyota hii ina kona 12. Hii nyota kona 12, 6 za nje na 6 za ndani. Maana yake kabila 12 za Israeli, wanafunzi wa Yesu 12, misingi 12 ya Yerusalemu, nguzo 12 za Yerusalemu, malango 12 ya kule Yerusalemu tunapoingia, miezi 12, masaa 12 ya mchana, masaa 12 ya usiku. Huwezi kumwondoa Mungu kwenye hilo agano. Haleluya. Mwambie mwenzako liwalo na liwe. Watu wapende wasipende. Watarusha makombora kuangamiza Wayahudi. Sasa hivi sio muda wa kuangamiza Wayahudi. Umeshaisha ndugu zangu. Wamezungukwa na mataifa makubwa. Wote wana hasira kila ikifika siku kama ya leo. Wanapiga kelele wanasema Mwisraeli awawe. Ndugu yangu, Kaisraeli ni kama katone kamaji kamedondokea kwenye ardhi kubwa. Hao wote wanaomzunguka hapo wanataka kumsafisha asiwepo. This time Mwisraeli haondoki pale. Mataifa yote hata ya wazungu watamgeuka, Mwisraeli atabaki pale. Watarusha makombora 10,000 juu, lakini nakwambia hivi, bado agano la Mungu liko kwa ile taifa. Mtini umechipua na hautakauka tena. Kuna watu wafurahi. Kuna watu watanisikiliza kwenye YouTube watasema, ah, huyo kwa Mzayuni. Ndio, mimi ni Mzayuni, wewe ni nani? Mimi ni Mzayuni, wewe ni nani? Kama ni Mkristo unashika Biblia na unawapinga Wayahudi, iache hiyo Biblia. Maana Biblia imeandikwa na Wayahudi kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana, walioandika na manabii, na Yesu mwenyewe ni mfalme wa Wayahudi. Alafu unasema Wayahudi ni mabaya, hawafai, ile si nchi. Ndugu yangu, acha hiyo Ukristo, amia upande wa pili. Amia huko. Oh, hawa ni wazungu waliohama kutoka huko Ulaya, wamehamia pale, walitawanywa. Walitawanywa. Na ujue wamerudi ni wao. Kila kabila na lugha yao bwana. Msukuma na lugha yake, Muha na kabila yake, Mzaramo na kabila yake, Mpogoro na kabila yake. Watakapokutana watasikilizana. Wakiongea mura vipi mura, amang'ana mura, anajua huyu jamaa amang'ana ni Mkuria bandia kwa sababu mdomo wake kama amejifunza. Lakini ikifika Wakuria kwa wenyewe wanajua huyu kama hajazaliwa Nyamongo, amezaliwa Tarime, amezaliwa Sirari. Kama sio huyu Msukuma amezaliwa hapa Kasamwa, inazaliwa amezaliwa hapa Sengerema hapa. Wakisikilizana wanajua huyu ni mwenzetu. Huyu si wa kujifunza. Sema amen amen. Piga kelele, sema huyu sio wa kujifunza. Huyu ni wa kuzaliwa. Sasa Wayahudi wamerudi, hawaongei kwa lugha nyingine, wanaongea ya kwao. Wanaongea alfabeti zao, wanatafsiri Biblia kwa lugha yao, wanaomba kwa lugha yao, wanamsifu Mungu kwa lugha yao. Ile ile Musa alikuwa anaiongelea, hiyo hiyo manabii walioandika vitabu, hiyo hiyo Yesu aliyoihubiria. Wanaiongea. Na wametawanywa miaka 2000 na watu wanaongea lugha yao. Wewe wivu una nini? Kwa nini unaona wivu? Oh, nchi ya Waarabu, nani amekwambia? Mwarabu yuko Saudia, yuko Yemen. Ukiwa unatetea kweli, unataka kutetea, kwa nini usitetee Misri kwamba ni nchi ya Waafrika? Leo Waarabu wameichukua. Kwa nini usitetee Tunisia, usitetee Libya ambayo ilikuwa ni ya watu weusi, tena weusi kuliko Wanubi wa hapa Sudani? Kwa nini usiongelee hiyo kama kweli unaipenda Afrika? Kwa nini usiongelee hao Waarabu warudi kwao, watuachie ardhi yetu? Tuache unafiki. Tuache unafiki. Kuwa mtetezi wa haki. Pigania Afrika kwanza. Umeacha kupigania Afrika, unataka umpige Palestina, hata kusaidia nini? Kwanza ukienda kwao wanakuua. Hawaipendi ngozi yako hiyo. Ni heri hata wazungu waliwahifadhi watu weusi wakati wa utumwa, tutawakuta Marekani. Nenda katafute weusi Waarabuni. Walifanywa mashoga wote ili wasizae na Waarabu. Wakati leo mzungu anaolewa na mtu mweusi.
Tukubaliane, Injili haina ubaguzi wa kabila. Waarabu na wafahamu wengi wameokoka, na wafahamu wa Palestina wameokoka, Wakristo ni wengi, japo wako kwenye dhiki kuu leo. Leo wao wako kwenye dhiki kuu, wanauawa kwa kukatwa vichwa kwa sababu ya imani yao. Leo Waisraeli ndio wanaotetea Wakristo walioko Syria, wanachinjwa. Hakuna mtu hata wa Afrika, hata Mkristo anayewatetea Wakristo pale hamna. Wanachinjwa hadharani, barabarani, kwa sababu ya imani yao. Na Waafrika walioko hapa hawaoni hiyo, wananyamaza, wanazungumza habari ya Palestina must be free. Sasa kwa taarifa yako, moto unaenda mbele. Moto hujaanza, hautazimika huu. Ulianza tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Hautazimwa. Huu moto ni maendeleo. Utaenda, wataingia wote kwenye kingi kwa mujibu wa maandiko, watakao kuja kupigana na Yerusalemu. Biblia inasema nitatafuta mataifa yote kuyaangamiza watakao kuja kupigana na Yerusalemu. Mungu mwenyewe anasema, wala sio nabii. Bwana wa majeshi asema. Sasa hiyo sisi tunakaa, macho yetu ni kuangalia kwenye television, kwenye mitandao ya kijamii, tutashuhudia mambo, tutayaona mambo. Tupinge tusipinge, unabii lazima utimie. Israeli kataifa kadogo kamezungukwa na mataifa yenye ukubwa mara asilimia zaidi ya 700 kwa wingi wa watu. Lakini wanasaidiwa na Marekani. Mwamerika huyo mwenyewe anasaidiwa na Mwisraeli. Soma mitandao. Wenye teknolojia ndani ya Marekani, walioko ndani ya serikali ya Marekani, Wayahudi. Unaongea nini? Hata baba yangu yuko Marekani, anaeka zaidi ya 300,000 ya ardhi. Unaongea nini? Ana ng'ombe zinahesabika kutoka hapa mpaka Sengerema. Wewe unaongea nini? Na yuko hai. Ni mzee, ana hisia zake za kiimani, ndevu zake ziko hapa. Leo Ijumaa jioni anaanza na kikofia chake hiki kwa ajili ya Sabato kesho. Mwisho. Mnaniangalia kweli? Na nyinyi sasa mnaniangalia hivi. Geuke jirani yako mwambie wewe asili yako ya wapi? Nyanyua kidole juu, sema natokea pale. Sema nimetokea kwa yule hapo aliye juu ya juu ya falme zote. Haleluya! Piga kelele, sema amen. Haya bwana, tumalize maana mnaniona kama mimi na hasira hasira. Sina hasira. Ninafurahia unabii. Mimi nafurahia. Mimi nakula unabii. Na enjoy, nakunywa Coca-Cola ya unabii. Ikiteremka hivi nasikia hey, yes. Mambo yanatimia, macho yangu yanaona, masikio yangu yanasikia, sipepesi macho, ninaangalia yanayotokea. Israeli amebaki kuwa superpower, japo ni kajamaa kadogo sana. Haleluya. Sema amen. Tuna kazi moja tu saizi, tujifunze kwa mtini basi. Fungueni macho, angalieni kule. Hii mambo ya kuhubiri utafanikiwa mara 1000 duniani. Hey, tuache, tuangalie ngoma inaenda. Anytime parapanda inalia, pap, wewe unaendelea kufikiria kununua maji ya upako. Utachoka, utachelewa. Utachelewa sana. Haleluya. Sasa hivi kule juu mbinguni wameshaanza kufikiria, mwalimu, bwana unakaribia kuondoka, maana inaonekana bwana harusi, bwana harusi. Unajua Yesu alisema hivi, hakuna ajuaye siku wala saa ambaye atakayekuja isipokuwa Baba. Ile akusema hajui. Yesu akusema hajui. Lakini kwa kuwa hatujui lugha vizuri, tunasema Yesu hajui. Alisema hivi, mtoto wa kiume wa baba anapoenda kuchumbia mtoto wa kike, sawa eh? Inabidi akimpata mchumba aende amwambie baba yake, ili baba aandae makazi, uende tena ukamchukue mchumba uje ufanye harusi. Sasa ameenda, makazi yanaandaliwa. Sasa ni uamuzi wa baba. Sasa nyumba tumemaliza, twende tukamchukue bibi harusi. Ndio kanisa linatakiwa lije lichukuliwe. Watu hawaelewi hiyo. Ni mila ya Kiyahudi. Mtoto wangu, hata mimi mtoto wangu kashaniambia nataka nioe. Niambia sawa, lakini makazi tumeshaanza maandalizi. Halo. Ili nyumba ikikamilika, mwanangu sasa Mlete mchumba tufunge harusi. Nyumba ipo. Wewe unataka kuoa kifalafala tu hapa. Lazima nyumba iandaliwe. Kwa hiyo Yesu ameenda, maandalizi yanaandaliwa. Sema amen, amen. Na ninaamini maandalizi sasa hivi nyumba zimeshapigwa rangi, choo zimeshawekwa, kama ni furniture zimewekwa, kama ni majani yameshapandwa kwenye garden, kama ni bembea za watoto watakazobembea nje zimeshaandaliwa. Mtakoma watu msiotaka kuamini. Haleluya. Yupo karibu sana. Liwalo na liwe, tumeshajiandaa wengi. Tumeshajipamba. Tuko safi Bwana. Tumeshaefua mavazi. Nakwambia tumeshaingia saluni tayari. Tunapigwa msasa wa usoni mpaka kwenye nyayo. Kila siku tunapewa maandiko matakatifu yanatusafisha every day. Piga kelele, sema nakuwa safi kila siku. Haleluya. Saa hizi tuko saluni hapa. Hapa. Mwambie mwenzako ninatengenezwa hapa. Ninaandaliwa kukutana na bwana harusi. Wako wengine hawaandaliwi. Kazi wanaenda kununua maji. Shauri yako. Sisi hapa tuko super. Geukia jirani yako mwambie nguo yangu imeshafuliwa. Tena imesafishwa safi na nimeshaivaa. Haleluya. Simama kwa miguu yako, saa zimeenda. Simama pale ulipo, Mungu akubariki. Leo ningelitamani msiende kuomba na mtu akiwa mbali. Naomba chukua kila ulichonacho, njoo hapa chini. Chochote ulichonacho usiache kwenye kiti. Twende tumalize maombi pamoja. Nimesikitika kwamba tu jua linawapiga. Njoo niende kuomba pamoja na wewe. Baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo zilizosalia kwa ajili ya mataifa kabla ya unyakuo. Hizo baraka uziondoke nazo na wewe na watoto wako wakazirithi hizo baraka za ufalme wa mbinguni. Mungu akubariki. Sogea tu, chukua kila kitu ulichonacho, usiache kwenye kiti. Kesho ikiwezekana, nimeziona bendera za Israel zipo, sijui kama ziko ngapi. Naomba chukua bendera, nijisikie furaha. Shilingi ngapi sijui inauzwa? Wanauza shilingi ngapi? 1000. 1000 tu. Mbona mnauza rahisi namna hii bendera ya maana namna hii? Okay, utachukua bendera moja ya Israel. Ziko za Tanzania? Okay, naomba mtafanya hivi. Jumapili tunaenda omba. Amen. Tunaenda omba. Tunaombea Tanzania, tunaombea Israeli. Sawa sawa eh? Sema amen, amen. Hii nchi lazima muifurahie. Amen. Tutaibariki Tanzania. Sema amen. Kwa hiyo nitatamani kila mmoja awe na bendera yake. Haleluya. Jivunie kuwa Mtanzania. Jivunie. Kuna nchi gani nzuri kama hii? Amen. Yaani jamaa, unaoa mke ana asili ya kizunguzungu kama mimi, unampa ugali wa dagaa, anakula ananenepa. Unafikiri mchezo? Tanzania hii hakuna hata mashida. Amen. Haleluya. Yaani hakuna shida. Sio kama majenzi wa nchi nyingine wanaandamana kwa ajili ya unga umepanda bei. Sisi tunakula dagaa tumenenepa. Yaani tuna raha zetu, hakuna maandamano, hakuna vita, tunakula raha. Na uchaguzi wetu wa nchi hii utapita vizuri kwa amani. Mimi najua viumbe vya kiroho vinatafuta damu imwagike juu ya nchi hii, lakini nakwambia haitamwagika damu ya Tanzania. Watanzania hawatakuwa wakimbizi. I'm telling you the truth.
Amen.
Shika maneno yangu. Sitarudi hapa. Hii nchi ni raha. Liwalo na liwe. Nchi itapata viongozi wake. Mimi sijui watatoka chama gani, na sitaki kuwa nabii wa kutabiri. Atatoka nchi, atatoka rais mwana. Anayeweka viongozi awe mzuri awe mbaya ni Mungu. Ndio Biblia inavyosema. Amen. Kinachotakiwa wewe omba. Amen. Kama unaweza kuomba, omba ili Mungu Yale mawazo ya Mungu yatimie kwenye maombi yako. Basi hizi kelele zingine, oh, tutaandamana tuuane hapa. Ndugu yangu, mimi nimetembea kwenye nchi za vita, wewe hujui bunduki. Wewe unajua wapi bunduki? Umekaa nyumbani, ukijifunza kwenye mgambo umerudi, hujaenda kukaa vitani ukapigana. Watu wanakufa vibaya hapo Kongo, hapo Sudani. Hakufai mpaka leo Sudani haikaliki. Sudani ni nchi tajiri, mafuta mengi, dhahabu nyingi, watu wanakula mizizi. Nafikiri mchezo nini? Akati hapo mnachimba tu dhahabu yenu hapa, tena choo chako ndo chimbo unaweka chooni kule unaweka mgodi wako, serikali inakupa na sehemu ya kuuza. Unaondoka na burungutu lako la hela. Utapata wapi hizo nchi? Nenda hapo Kongo uone. Mwaka huu mimi nimetoka hapo. Hivi vita vilipokuwa vinaanza hivi vya M23, kila mahali kulikuwa kumefungwa njia. Airport haziruki ndege. Na mimi natakiwa kuondoka. Hapo katikati ya njia hapo inalia risasi. Na mimi natakiwa nirudi Arusha. Unapiga maombi upite hapo. Unasikia walivyochinjwa watu njiani hapo. Tunyamaze, tuitakie Tanzania amani. Sema amen, amen. Tuipende hii nchi, tuitakie amani. Pote mbali ni kweli kama kuna watu wanakula vitu vya nchi hii peke yao, omba Mungu. Si hizo kura zitamnyima? Wewe unafikiri Mungu hawezi kubadilisha kura? Limbunge limekuwa hapo linakula kula rushwa, nitashangaa huko huko kwenye chama anakatwa. Unafikiri Mungu ashindwa kura? Anamkata tu. Kata tu. Nilimwambia mtumishi hapa, pigeni maombi ya Yehoshafati. Mnaenda hekaluni, wana wa Seiri na wana wa nani? Wa Moabu wameshikana kuja kupigana na Israeli. Akaomba Mungu akamwambia, imbeni pambio, mimi nitashughulikia na wale. Si basi, wacha Mungu ashughulike na wao wenyewe. Amen. Sema amen, amen. Lakini hatutanyanyua vinywa vya kuitangazia Tanzania itapigwa, Tanzania itapigwa, Tanzania itakufa. Wewe. Hata sisi tuna midomo ya kuongea Tanzania ipigwe. Wangapi wanapenda Tanzania ipigwe? Si hapo? Yes. Wewe unaamka asubuhi unaenda kutafuta riziki yako, unarudi nyumbani watoto wanaenda shule. Si mshukuru Mungu. Nenda hapo Sudani mpaka leo, mpaka leo. Khartoum hawaingii watu pale. Mpaka leo nenda pale Palestina. Angalia jinsi ilivyovurugika hiyo miji. Nataka Tanzania ibarikiwe. Kwa hiyo nakusihi tuiombee Tanzania. Tuombee uchaguzi upite vizuri. Tuombee vyama zote. Ombea CCM, ombea wapinzani, ombea, ombea. Sema amen, amen. Muombee Tundu Lissu atoke gerezani, muombee nani, muombee mtu yoyote, usibague. Amen. Tupate amani. Mipango ya nchi kuvurugwa haitatokea, tunakataa. Tutapata amani tu katika jina la Yesu. Na tutapata viongozi wazuri tu. Mimi naamini kabisa. Nyerere ametuachia nchi nzuri sana nyie. Nyerere. Yule alitakiwa aweke mnara wake uweke kwenye kila kanisa la Katoliki, maana alikuwa Mkatoliki. Tumuombe ni Baba Mtakatifu Mwalimu Nyerere. Nafikiri mchezo ni. Amemfanya Msukuma anakaa na Muha wanakula pamoja. Nchi zingine hamna. Siuone hapa Kenya. Mjaluo akishika jiwe anarusha utafikiri Mpalestina. Mkikuyu anakimbia bila kujua. Hawezi. Mimi naipenda Tanzania sana. I love this country. Naipenda. Namshukuru Mungu kuwa Mtanzania. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Inamisha kichwa. Sema nakushukuru Mwokozi kwa sababu umenichagua katika nyakati za mwisho ili na mimi niwe mmoja wapo wa watu waliobarikiwa katika nyakati hizi kuyajua mambo haya na kuyaishi katika maneno yote ya unabii unaotimia.
Nichagua katika nyakati za mwisho watu waliobarikiwa katika nyakati hizi kuyajua mambo haya na kuyaishi katika maneno ya unabii unaotimia.
Na mimi na nyumba yangu nitakutumikia.
Na mimi na nyumba yangu ninakutumikia, sitakuacha wala uzao hautapotea.
Sitakuacha Yesu, wala uzao wangu hautapotea. Nitaziona baraka zangu utakapokuja.
Nitaziona baraka zako utakapokuja, mimi na nyumba yangu tutaishi na wewe milele.
Mimi na nyumba yangu tutaishi na wewe milele. Umetuchagua ukatutia mafuta ili tukae kwa amani, tukutumikie kwa amani na mafanikio.
Umetuchagua ukatutia mafuta ili tukae kwa amani, tukutumikie kwa amani na mafanikio.
Ikiwa utachelewa kuja, mimi na nyumba yangu tutayafurahia maisha, hatutailia, hatutaomboleza, maana umetubariki na umeibariki Tanzania na Watanzania wote ndani ya Ya nchi na walioko nje ya nchi.
Ikiwa utachelewa kuja, mimi na nyumba yangu tutayafurahia maisha, hatutalia, hatutaomboleza, maana umetubariki na umeibariki Tanzania na Watanzania wote ndani ya nchi na walioko nje.
Asante kwa serikali, asante kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar.
Asante kwa serikali. Asante kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar.
Kwa pamoja, Baba, tupe ulinzi, amani, utulivu, upendo na mshikamano.
Kwa pamoja, Baba, tupe ulinzi, amani, utulivu, upendo na mshikamano.
Tuihubiri Injili, watu wapate kuiamini Injili, waokolewe.
Tuihubiri Injili, watu wapate kuiamini Injili, waokolewe.
Asante Masia kwa wokovu, msamaha wa dhambi, uponyaji wa mwili na uzima wa milele.
Asante Masihi kwa wokovu, msamaha wa dhambi, uponyaji wa mwili na uzima wa milele.
Asante Yesu kwa kuniandika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Asante Yesu kwa kuniandika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Sitakuacha, nitakutumikia siku zote.
Sitakuacha, ninakutumikia siku zote.
Tulia kimya niombe. Baba, nimewasogeza watu hawa kwenye mimbara hii wakiwa wameinamisha vichwa kwa heshima, wakijua na kutambua hawana Mungu mwingine zaidi yako. Ninawaweka kwenye mikono salama, mikononi mwako.
Yes.
Ulisema aliyenipa Baba hakuna wa kuninyang'anya. Naomba ukawalinde, ukawatunze na kuwahifadhi. Uaminifu na upendeleo wako uwe pamoja na wao, uwafanye kuwa katika nchi hii baraka ya taifa hili. Maneno yote ya yule mwovu yatakapoinuka juu ya nchi, watu hawa watayaharibu maneno yale, kwa kuwa umewabariki juu ya taifa hili, nao wamebarikiwa na vizazi vyao, na Tanzania hii imebarikiwa. Naomba walinde na watu wakapate nafasi ya kusikiliza Injili kama tunavyosikia kwa uhuru huu, ukailinde nchi hii ya kwetu katika jina la Yesu. Asante Masia, natangaza upako wa kipekee kwa watu hawa juu ya mambo yoyote ya kiroho na ya kimwili, ya kimaisha, ya kiafya, yakapate kukaa katikati yao kwa jinsi ya kitofauti, wakifurahia siku za kuishi kwao katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Magonjwa yasiwaonee, maradhi yasiwaonee, laana zisiwapige, magonjwa ya laana, magonjwa ya uchawi katika jina la Yesu yasikae ndani yao tena. Yoyote aliye na mgonjwa nyumbani akapate uzima, akapate afya. Aliye na mgonjwa hospitali akapone kule hospitali kwa jina la Yesu Kristo. Asante Masia, nimewabariki watu hawa, nimetangaza baraka zako
Yes, Lord.
katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
Amen.
Tuseme tena amen. Mungu awabariki.
Amen.
Piga makofi mazuri kwa Yesu.
Hallelujah.
Nimemaliza. Tunataka twende tuchukue sadaka na matoleo yetu ya kila siku. Vyombo vya sadaka vipo. Inawezekana umekuja na ile bahasha pia, utaweka ndani ya hicho chombo.